Piko dhi kanyo, osedhi missing.
Man.
Dadi majoni.
Wewe ukitaka kupanga
Dora.
Dogano wadonjo donjo
mtu yote mwenye ako hapa kwa bunge usipige mtu yeyote. Kwa sababu sasa mtu akikupiga wewe enda polisi.
Ni sawa.
Sawa.
Wewe toka kwa TV.
Sisi kama bunge, kesi za police station hata kulipia hapa kwa bunge.
Toka kwa TV.
Panga mtu alikupiga, enda police station, andika statement, waandike mtu amekupiga.
Hivyo.
Lakini kama mnadhani ati mtakuja kusort hapa, hatuna police station. Na tukumbuke kama tuko hapa na polisi. Hata polisi kama ako hapa kwa kazi yake. Haiko kazi ya kushika watu wanafanya hapa kazi. Wanakaa hapa. So, hii kitu mnafanya saa hii, and I'm very disappointed that some of you mnafika kwa kona ingine mnaona ni kama tumekuwa wajinga sana.
Huyu jamaa ako sawa. Huyu jamaa ako sawa. Anaweza rekodi. Kale kakora kingine kalikuanga pale ile siku.
Niliongea nyuma, naongea mkisikia. Na masikio yako haisikiangi.
Kalininyang'anya. Kale kalikuja kuna kamera kadogo huyu. Ni mkora mbaya.
So at the end of the day,
Nimwambia tu ni sawa, tutapatana na wewe huko mbele.
sitalala hapa, niko na kwangu.
Ni Mluya. Mluya.
Inaweza kuwa hauna kwako. So at the end of the day, nataka tusikizane kitu moja. That hii bunge, mimi naye napigania bunge. Sitapigania uongozi hata mjukuu tukimaliza tunakuimpeach. Nilipigania uongozi, kupigania bunge. Wewe hujui maana ya bunge.
Lakini yeye hakuwa.
Sasa unaandikanga jina A na unaandika E.
Yeye hakuwa wewe jamaa.
But kuna kitu imefanya nikarudi.
Ah, unakuja kila siku.
Nilikuja
Unakuwa hapa kila siku. Acha uongo.
wewe nyamaza, unakuja leo kuna watu wamekupea 200.
Sasa wewe ujipange, utaniambia.
Tulia. Hiyo 200 kula kula kidogo. So at the end of the day, hii bunge hatutakubali irun venye nyinyi mnataka. Na kama mtu atakuwa na shida na feel kwamba anaona mahali alikuwa anakula yeye.
Ha? Haina shida.
Kuna wengine imetoka hapa mmeenda mmefungua mabunge venye wengine walikuwa wanafungua imeanguka.
Watu wengi wanatumia simu.
After hiyo mabunge kuanguka mmerudi hapa.
Hiyo sio issue.
Wengine mmeenda kwa wanasiasa mmeitisha pesa, wanauliza ni viongozi wa wapi. Hiyo pesa imekataa kutoka. Umerudi hapa kutusumbua.
Poa.
Na mimi sitaki kitu yoyote kupata usaidizi kwa sababu bunge ishanisaidia. Na nitapigania bunge ikuwa hapa ndio isaidie pia mtu mwingine. Lakini kama umekaa hapa miaka 10 ama miaka 5 na haijakusaidia, inamaanisha wewe ni mjinga. Hakuna mwenye mimi
Hajatusi mtu.
Kama mtaonea kwa hii bunge, protect hii bunge bila kutoitisha kitu yoyote. Lakini nataka mtubrand venye mnataka kutubrand. Kwa sababu mnatubrand hivyo ndio mdani ati propaganda inatembea. Hata pia sisi hiyo propaganda tutatumia. Unaona? Kwa sababu tumewapatia so much leniency. And you think that nyinyi ndio mnajua. Mimi kitu nitakatana nitarudia. Kuna character nimeona WhatsApp group yenye haijanibamba.
Bigola wan ka. Bigola.
Kuna wale watu wako hii side nyingine wakikasirika, na pia wenye wako side nyingine mnaingiza wanasiasa wenye sisi tulipigia kura na huku kumpigia. Hiyo ndio kitu mimi nataka kukataza hapa. Ukikuwa hiyo side nyingine na unaona mjukuu anatolewa, usituwekee jina Magoba ama jina Babu. Kwanza tutoe hiyo. Na wewe pia ukikuwa hii side nyingine unataka kutoa mjukuu, usilete hapa story ya babu.
Huyu yako.
So,
Huyo ndo rais.
Ameenda kazi yake.
Huyo ndiye yako. Huyo ameenda kupaka rangi. Anarudi. Ndio rais. Hiyo ni ndoto. Huyo ndo rais.
uzuri sisi tuta make sure. Mimi naye nakubaliana na nyinyi. Nataka tuendelee venye tunaendelea hivi.
Dene kisungu mangine kende ya.
Lakini kama mtaleta chaos, tutakaa tu hapa mwaka mzima bila kupata direction. Why am I saying this?
Teno last week ulikuwa busy, hii wiki watu wanakuja bunge.
Hata pia sisi tutakaa tu hapa na nyinyi. Kama mnataka kuamka asubuhi kutoka kwa nyumba zenu kukuja, pia tutakuwa tunaamka kwa zetu tunakuja hapa. Na hakuna kitu inaendelea.
Maintain hivyo hivyo.
Hao wa TikTok pia wanaweza kaa kwa nyumba zao wapige TikTok. Hata pia mimi niko na yangu.
Acha rekodi hizi ufala ufala. Hapa hakuna kitu leo.
Until kila mtu, kwa sababu kuna TikTokers hapa wanajifanya wanataka amani na wao ndio wanaleta chaos.
Kabisa.
Sasa wenye mnataka kuleta chaos, hata pia nyinyi hakuna media mtafanya hapa until tusort hii maneno. Ndio pia nyinyi mjue uchungu ya hao watu wanapitia uchungu gani kutengeneza TikTok.
Sasa hapo microphone usitoe leo.
Wewe wenye unapiganga TikTok kila siku Na huyu mtu anaenda kwa nyumba bila pesa yao wewe umeenda nayo.
Naweza Ulie, unaona venye akanyagwa kichwa kwa mchanga.
Na ana wewe pia tumalize tu wiki kama hujakula tuone kama utaleta amani hapa. Utaleta hii amani. Utaileta. Kwa sababu pia unapatiwa nchini leo ya kuongelea watu wa wewe hauna time.
Wachana tai. Neno ongea.
Because tutakubaliana hapa kitu moja. Hiyo
Hapa si shule.
so
Hapa ni kwa
na nimekubaliana na nyinyi wote ni masangwenya. Hata pia mimi ni sangwenya. Lakini hatutaleta usangwenya hapa kuharibu bunge. Kama unajua kusangwenya, tafuta mwanasiasa akupee kitu. Na ukule tu hata usituletee. Kula tu. Hata ukule kwa sababu milioni ya kwanza ilipokuja hapa, wenye walitoroka nayo sikukula.
Ndio wamerudi.
Milioni ya pili wenye walikula sikukula.
Wamerudi kutusumbua hapa.
Na mimi mwenye anataka kutuambia ndio president alimaliza kula 5,000, akakula 18,000, akakula 11,000 yangu. Alafu tena anataka kutuongoza. Haiwezi kuja.
Ongea.
Hiyo sadaka imemsaidia, Mungu amemwombea, haiwezi kuja hapa. So, at the end of the day, hizo maswali tutapiga siku ingine. Tunataka tukubaliane leo hapa. Na sisi hakuna mtu mwanabunge yeyote mwenye ako sound mind, usipige mtu yeyote. Wacha huyo mtu anataka kupiga, alete hiyo gunzi ikupige. Na tunataka tujua hapa, wewe mwenye unapiga, si mnasema mko serikali, hata hiyo serikali pia sisi tuko ndani. Ndio mjue tuko ndani ya hiyo serikali.
Hapo.
And you will realize the moment utafanya makosa hapa, ndio utajua serikali uko ndani, tuko ndani. Ndio utajua. Haiwezi kuwa.
Kwa nyumba.
Kwako. Rudi kwako.
Kwa nyumba yake. Huko. Hey.
So, mimi spika namalizia. Na tunakubaliana hivi. Mimi nataka mnibrand majina zote zenye mjaini pia. Tukubaliane. Muniweke majina zote hata zenye mjai fikiria zikue, nataka zikue. Nataka mziwaze zikue. Lakini mkishaziwaza zikue, tutakuja sisi wote tukae chini tukubaliane. After kuniita hizo majina. So at the end of the day, lazima peace itakuwa hapa. Kwa nini? Tulikuwa hapa siku nyingine watu wameleta hapa chaos. Mimi hata sikujua OCS anakuja kwa bunge. Lakini two factions zimepigia OCS na mwambia kuna vita kwa bunge. Wanasema amepewa panga, wengine wanasema amethreateniwa. Wakaleta OCS hapa kwa bunge. Wakakuja hapa wakajua mambo ita change itakuwa mzuri. Wakaleta chaos.
Kuna wenye hawajui. Hey.
Huyu mtu ni wazimu wa wapi?
Wakati tulikuwa tumekaa hapa, wakati nilikuwa nimekaa hapa, OCS akaingia hapa ndani. Wakafanya vitu zao, wakakataa wataki OCS aleta ama. Tukaenda tukasimama pale na OCS.
Wako Kisii.
Tuliposimama pale na OCS, tulikuwa watu karibu 6 pale na OCS. Wataongea next week, si leo. Wataongea usiku. So, wakati tuliposimama pale na OCS, tukakubaliana kwamba two factions.
Anaangalia members. Anaangalia members.
Wakati tulikaa hapa,
Anaangalia members.
wakaambia OCS, tulia bwana.
Eh.
Wakati walikaa hapo waliambia OCS, tukaambiwa mediation.
Nini?
Na tukakubaliana.
Nani? Mimi
Tulia, oya tulia.
anasema tena mimi naenda kazi kuliko yeye.
Tulia, achana naye.
Ye.
Tulia naye.
Yeye anatarajia handout.
Wakati tulikaa hapa tulikubaliana.
Naenda kazi.
Wewe, Enrico, wacha maneno.
Eh. Mimi naenda kazi daily.
Enrico, Enrico, wacha kelele.
Wewe tafuta handout. Ai. Mimi daily naenda kazi.
Wakati tulikaa hapa, tulia.
Eh. Wewe enda kanisa.
Oya, oya.
Utaona vile utanyoa.
Wewe, oya.
Nani tulia bwana? Shughuli.
Wacha nimalize kidogo.
Koth.